Ndoto ya Kihehe kafa tatu. Ndoto ya Kihehe hiyo tofauti na ya Kiswahili tatu kafa.
Ndoto yake hiyo.
Mimi rais wa wote Tanzania Kihehe semaji la kafu, nimeota ndoto ya Kihehe kafa tatu. Yaani atake asitake anakufa tatu. Na ndoto hii mimi mwenyewe nikishaotaka ndoto hainaga mbambamba. Kwa hiyo Mpemba huyu aliyokuja kwenye jiji la Mama Samia na mshangaa hata jana alipoteremka uwanjani anakuambia Yanga haijui. Sasa inategemeana kwenye yale madumu sasa. Alikuwa amebeba mkangafu na wanzuki, ndio maana sasa kashakunywa ile mipombe sasa imemlevya. Hivi unavyosema kwamba Yanga huijui, mpaka FIFA sasa hivi wamemteua Engineer Hersi mwenyekiti wa Yanga sasa hivi amekuwa rais wa vilabu barani Ulaya. Wako chini ya Engineer Hersi, hawawezi kuzungumza kitu chochote sasa hivi mpaka huyo Mangungu mwenyewe. Wewe kwa timu watoto wa Mudi hawezi kuzungumza chochote mpaka ruhusiwe na Engineer Hersi, na akizungumza chochote hata huyo Mangungu anapelekwa mahakamani. Lazima ruhusiwe kwanza na Engineer Hersi. Sasa hao wale washakunywa wanzo kwa washakunywa msimu wa mananasi.
Hebu tuzungumzie na huyu swaiba wako umemtolea wapi?
Huyu unajua siku zote anakuambia kitu kizuri kinajiuza. Unaona bana, lakini kitu kibaya kinajitembeza. Sasa huyu alivyokuwa kwao kule, akiwa anaangalia kwenye mpira, kwenye nini? Kwenye TV, akiangalia pira burudani, pira uinome, pira uiangasule, pira baba mkanye mwanao, pira nenda kafia mbele safari. Akaona la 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 la. Kwa nini nitaseke kwenye kande kuna wakati pilau kwa jirani ilipo? Ndio maana leo kaja na yeye kula pilau. Unaona mshangao huyu? Unaona mshangao? Unaona
Huyu mimi namuona kama swaiba yako, lakini sasa mko tofauti sasa. Wewe nikauliza tofauti umetokea wapi wakati mechi ya kwako?
Unajua sisi kwanza Yanga ni wakarimu. Hawa watoto wa Mudi bwana tukijaga kwenye mechi zao ni wakorofi. La. Yaani wao wanawazaga tu kwamba tunaorogea mechi zao. Hawa wanashindwa kutambua kwamba timu yao ndio mbovu ya wazee. Kwa sababu wewe angalia kwanza akichezaga hapa pote JWTZ wanatapikaga pote hapa. Lakini leo angalia kuna migambo tu hapo, unaona bana. Ni jinsi gani kwamba wana Yanga sisi ni waungwana. Lakini wanacheza wao hapa. Bwana juzi wamecheza na Aseki hapa. Mpira umeisha saa ngapi? Saa 12. Muulize Mangungu katoka saa ngapi? Saa 4 usiku. Anaogopa kutoka nje. Mawe mashabiki unaambia mawe amekamata humu, naambia humu. Mpaka nikisema anataka kwenda kujenga haya mawe. Mangungu unaambia kabidi atoke na pikipiki ya dereva bodaboda kule. Mpaka leo Mangungu ile pikipiki ya dereva bodaboda hajaivua. Kisa na kwepa hapo. Ni wakorofi hawa.
Ofisa, bana kiongozi umetupia uzi mwekundu. Lakini leo ni siku ni ya wananchi. Mzee Utopolo hapa yeye kati ya kijani. Hebu kwanza tuambie kwa nini umeamua kufanya hivi?
Kwanza kuwa mpinzani sio dhambi, lengo letu ni kulijenga taifa moja. Yeye ni Yanga, mimi ni Simba, tunakuwa pamoja kwa sababu baada ya ushabiki kuna maisha mengine baada ya ushabiki. Nimetupia uzi kwa sababu mimi ni mnyama na ni mnyama amevamia kwenye shughuli ya wananchi. Yeah.
Sawa. Na huyu yani umekuwa kualikana ilikuwaje mpaka kuja uwanjani hapa?
Mimi Mashaka kwanza ni muasisi wa lile jina la Utopolo. Kwa hiyo nilivyokuja uwanjani nikasema lazima nimtafute mzee wa Utopolo aniachie miwani moja nikaipulizie rangi iwe miekundu kama nilivyofanya kwenye ndala hapa. Kwa hiyo natamani hiyo miwani moja ile ya juu, yeye ndo muasisi wa lile jina la Utopolo. Ila nawaombea leo Yanga wasicheze ule mpira Utopolo, wacheze mpira mgumu. Mimi nimevaa msuli leo kwa sababu ni siku ya Baka Day. Baka ni mgumu. Yanga anatakiwa wacheze mpira mgumu, wao wana moyo wa kujitoa kama Baka. Kwa hiyo na mimi nimekuja kumsupport.
Ina maana yako unamkubali Baka sio?
Ya, kwenye timu namkubali Baka kwanza ni beki bora, hata ukiangalia kwenye timu ya taifa ni beki bora, ni beki ambaye anajituma, ana kila kitu. Pia amekuwa ni shule kwa wachezaji wa nje ambao wanakuja kuonesha kwamba na sisi Tanzania tunaweza. Ya.
Sawa, mzee Utopolo, si ndio? Au Mashaka?
Hawa watoto kwanza
Wanavyokuita. Sasa turudi tuambie kwanza Baka, hebu mzungumzie Baka kidogo.
Na ndio maana leo nimeulamba.
Naona.
Leo. Unaona nilivyoulamba leo. Sasa wewe unajua ukitaka kujua mtu hata huko yeye mwenyewe yumo. Angalia yeye mwenyewe kavaaje. Baka Day. Na amesemaje hapa namkubali? Kwa nini hajamtaja Inonga? Wewe ngoja ngoja ngomuuliza kwa nini hajamkubali Inonga? Kwa nini hajamkubali?
Mimi wachezaji wangu wote na wakubali, lakini siku ya leo imekuwa kama ni special day kwa ajili ya Baka. Siku ambayo nje ya uwanja wameiongelea sana kuhusiana na Baka, na Baka ukimwangalia unajua mimi ni shabiki wa mpira mzuri. Napenda alafu napenda watu wagumu.
Unapenda mpira mzuri wa cheza la Yanga?
Napenda mpira mzuri, ni shabiki wa mpira mzuri pia napenda Baka. Baka ni beki mgumu. Napenda watu wagumu kama Baka. Sio Baka tu mimi kwa sababu mimi ni shabiki wa mpira, hata Aucho. Napenda watu wagumu, si unanielewa? Napenda watu wagumu hata Aucho pia kwenye kikosi changu cha sajili naweza nikaanza naye pia. Yeah.
Sawa, kwa hiyo mpira unaupenda unaoje ukihamia upande wa Mashaka huko?
Lo, tatizo roho. Unajua kuna muda natamani kwenda kuhamia Yanga lakini roho inaniambia less IP. Kwa hiyo naamua tu kubaki kwenye msimamo wangu ya.
Hebu mshauri ndugu yangu.
Na ni shauri yupi sasa?
Ndugu yangu.
Huyu mdomoni Simba mtoto wa Mudi, lakini moyoni huyu Yanga huyu. Wenzako wamelala huko na kwanza anacheza saa ngapi unajua? Saa 10 itakuwa kaa kwenye kibanda kule kwanza. Angalia huko anavyogongwa tano huko. Unaona bwana, hii shughuli hatuache sisi wananchi. Sasa kwa sababu wewe angalia kwanza hata maongezi yake. Amesema anawakubali wachezaji wa Yanga. Ameanza Khalid Aucho, ameanza amekuja Bacca. Aziz Ki vipi? Hapo vipi?
Mimi hapa Aziz Ki pia nikimwangalia naona bado ni mchezaji ambaye kwenye kikosi changu ambacho napanga haingii. Alafu na pia leo kitu kingine nimekuja kuangalia namna ya kocha Miguel Gamondi zile plani zake za kuweza kupita kupenya kwenye ile safu ya ulinzi ya klabu ya Al Ahly. Unajua Al Ahly tunaizungumzia kwa udogo, lakini ukiangalia kwenye makaratasi ni timu moja ambayo ni kubwa, ina kila kitu ambacho kipo Afrika, na pia Al Ahly wanaona Yanga ni kama wadogo. Sasa Yanga wasihuzunike, umeona ile fiziki ambayo Al Ahly wameiongelea pale airport, waitumie uwanjani, waoneshe kwamba wao ni wakubwa, wapate matokeo. Mimi nawaombea watani wangu, kwa sababu raha yangu mimi ni kuona Yanga yuko hata nusu, Simba akachukua fainali. Ndio furaha yangu kubwa hiyo.
Tukushukuru sana.
Simba anachukua kombe hili la Afrika, Yanga.